Na mtazamaji, hatimaye Maina Njenga ameweza kupata ushindi baada ya uamuzi huu wa mahakama ya juu. Hii ni kutokana naye kukamatwa siku chache zilizoweza kupita baada ya kushiriki kuongoza maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, maandamano yaliyoweza kutangazwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za hivi sasa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari na ambazo zimeweza kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa Mungiki wa hapo awali Mheshimiwa Maina Njenga ameweza kuachiwa huru kwa kiasi kikubwa cha pesa, ijapokuwa idadi kubwa ya Wakenya hawajaweza kukubaliana na jinsi ambavyo pesa hizo zimeweza kuombwa zaidi ya 200,000. Ila furaha kubwa kwa Maina Njenga, pia familia ya Maina Njenga, kwa kiongozi huyo Mungiki wa hapo awali kuachiwa huru. Na mtazamaji, ni wazi kwamba ni ushindi mkubwa kwa Maina Njenga kutokana na kipindi kigumu ambacho ameweza kupitia baada ya kukamatwa na viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi, je, Maina Njenga ataweza kushiriki katika maandamano yaliyoweza kupangwa, maandamano ya amani ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuyaongoza siku ya Jumatano? Hii ni kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jinsi ambavyo aliweza kusitisha maandamano ya Jumatano hadi Ijumaa na kuweka wazi kwamba siku ya Jumatano kutakuwa na maandamano ambapo ataweza kuomba idadi kubwa ya Wakenya waweze kujitokeza kipindi ambapo atakapokuwa akiongoza maandamano ya amani wakiwa wameweza kubeba mishumaa. Je, kuachiwa huru kwa Maina Njenga itakuwa ni mwisho kwa Maina Njenga kujihusisha na mrengo wa Azimio la Umoja, hasa kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.